Kubwa unayoiona mwaka jana na mwaka huu kwenye barabara hizi hizi ni nini?
Kwa sasa hivi kiukweli zinapitika vizuri. Maana mwanzo ile biashara zikipangwa hivi unakuta watu walivyoweka biashara ni kama gari nyingine ikiwa inaenda hivi, nyingine ikiwa inakuja hivi, ni changamoto. Ila kwa sasa hivi utofauti ni mkubwa kwa sababu barabara zote zinapitika vizuri. Ya, tofauti ya mwaka jana na mwaka huu.
Kwa kumbukumbu zako unadhani haya ni maelekezo ya nani mpaka hali hii nzuri ikawa namna hii?
Kwa kumbukumbu zangu nakumbuka ni maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Okay.
Ndio.
Mheshimiwa Rais alivyokuja hapa ulikuwepo?
Ya, nilikuwepo.
Alizungumzia chochote kuhusu barabara?
Alizungumzia, ndio.
Alisemaje?
Alizungumzia kuhusu barabara zote zinazoingia Kariakoo ziweze kufunguka, ziwe safi.
Au sio?
Ndio.
Sasa yule akishaongea maelekezo ya yule wa chini yana
Ni sheria. Ya, anakuwa ni hayana kazi vizuri.
Sawa, sawa.
Sawa sawa.
Nawapongeza sana.
Asante sana.
Haya, asante.
Nawapongeza sana kwa kushirikiana na jeshi lenu la polisi kuhusu masuala ya usalama.
Nashukuru sana. Sawa sawa, asante sana.
Sisi ni watu wazuri sana, tofauti na watu wanavyofikiria.
Sawa sawa.
Sawa sawa, kazi iendelee baba.
Sisi maadui zetu ni wahalifu. Wahalifu. Wale ambao ukitoka nyumbani unakuja Kariakoo anakusubiri na visu na mapanga barabarani, anakupora simu yako, au umemaliza kuhangaika hapa jioni unarudi nyumbani anakusubiri.
Anakukaba.
Yeye anakaa tu nyumbani anakusubiri, anakuchoma kisu au anakukaba, anachukua pesa zako. Sisi wale ndio maadui zetu.
Sawa sawa.
Lakini wanaofanya kazi, wanaojitafutia riziki, tuna ugomvi nao. Sawa mdogo wangu, kama sio mtoto wangu.
Nimekuelewa mheshimiwa. Nimekuelewa mheshimiwa.
Sisi wale ndio hatuwataki. Hatuwataki na tunawashughulikia vikali kwa mujibu wa sheria. Mujibu wa sheria ni kuwakamata, ushahidi kukamilika, kuwapeleka ofisi ya mashtaka na kuwapeleka mahakamani. Na tukiwakamata tunaomba msipatane nao. Anakuambia bana, mtoto wa mzee X, oh, unajua familia moja, tumeanza wote Dar es Salaam, sasa akifungwa unapata nini? Anakulipa. Akikulipa, sisi tumepeleka kesi mahakamani, tunaonekana tumebambikiza kwa sababu nyie hamji kutoa ushahidi. Umepigwa kisu, umelipwa huko, unaogopa kuua undugu, sisi mtuhumiwa mahakamani anaachiwa. Akiachiwa wanasema tumefanyaje? Tumebambikiza kesi. Mtuhumiwa anaanza jeuri, anasema wako wapi mashahidi? Polisi ni waongo, wanabambikiza. Kwa hiyo mtoe ushahidi mahakamani. Na akikulipa wewe, mwingine atafanya, kwa sababu hiyo ndio kazi yake. Umeelewa? Kwa hiyo ukiletewa samasi uende mahakamani, njoo. Usikubali mtu anayekupiga kisu wakakupa pesa chini kwa chini ukasema tumemalizana. Atampiga mwingine mdogo wako, atampiga dada yako, utakuja kujuta, mwisho atasababisha hata mauaji. Sawa? Hiyo ndio kazi yetu sisi. Ndio kazi ya kuhakikisha watu wa Kariakoo mnafanya biashara.
Sawa.